Unatazama Ndoto TV, ukombozi wako ni uhuru wako. Amen. Karibu sana. Hakika msalaba ndio asili ya mema. Hapo tunatua mizigo yetu na tunapata furaha na amani daima. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana Mwana Ndoto TV kwa ibada yetu ya siku ya leo. Ninajua kwamba Mungu anaenda kutubariki, Mungu anaenda kutenda mema katika maisha yetu. Ningependa uchukue nafasi hii ukaweze kushare, ukaweze kuwaingiza wengi kwenye ibada ya leo. Wacha wakajue kwamba ibada imeanza, mafunzo yameanza na watabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Elewa ya kwamba kuelewa maana ya ndoto yako siku zote inakuwa bora sana kwa usalama wako. Kuelewa ndoto yako inakuwa bora sana kwa usalama wako. Unapoelewa ndoto zako, basi unaweza ukajua matukio yanayoendelea katika ulimwengu wa kiroho. Kutokujua ndoto yako inamaanisha nini? Basi siku zote utakuwa kwenye giza na kupata mashambulizi inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo karibu sana siku ya leo. Ningeomba ukaweze kunifanyia hima kwa kuweza kushare, kwa kuweza kutumia wengine link, wapendwa wengine, wacha wajiunge, wacha waje, maana Mungu anaenda kusema nasi siku ya leo. Kumbuka katika majira haya nitakuwa nikifanya somo, ninafunza, kisha tunaweza kuomba kama vile nilivyowaeleza mwaka jana ya kwamba mwaka huu tutakuwa tunafanya na, I mean, naweza kufunza kisha tunakuwa na kile tunachoita prophetic prayer, maombi ya kinabii. Kwa hiyo najua kwamba Mungu wetu anaenda kutenda mema. Kwa hiyo popote ulipo na kukaribisha sana, uwe kwenye Facebook, uwe kwenye YouTube, karibu sana. Kwa njia yote ile unayepata, unatupata. Mungu akubariki sana. Hivyo leo hii nataka nikufunze ndoto, I mean, nataka nikufunze ndoto hizi. Unapoumwa na mbwa kwenye ndoto, nini unapaswa kufanya, ama ni maombi aina gani unalopaswa kuomba? Sasa leo nitakufunza maombi tano, 5 prophetic prayers, maombi aina tano ya kinabii ambao unapaswa kuomba muda wote unapokuta ya kwamba ama umeota ndoto hii umeumwa na mbwa. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru siku ya leo, asante kwa kusema nasi. Naomba kwamba Bwana ukatubariki, bariki wanao, nafunika kila mmoja kwa damu yako Yesu. Naomba yeyote ambaye atajikuta kwa hali hii utaenda kusema naye na kumfungua kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana mwana wa Mungu. Ninajua kwamba Mungu anaenda kusema nawe. Kitabu ni cha Exodus, kitabu cha Kutoka, sura yake ya 11, Genesis chapter 11, Mwanzo 11. Wacha tuangalie hapo Biblia inasemaje katika Mwanzo, I mean kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 11, Kutoka 11 sura yake ama ya ndogo 7, verse number 7, verse number 7 inasema hivi: lakini katika wana wa Israeli hapana hata mbwa atakayetoa ulimi juu yao, juu ya mtu wala juu ya wanyama, ili kwamba mpate kujua jinsi Bwana anavyowatenga wa Misri na Waisraeli. Kuna neno hapo ambalo tunapaswa kuliangalia, jinsi Bwana anavyowatenga wa Misri na Waisraeli. Sasa hapa mbwa, Mungu anasema hatatoa ulimi wake mbele ya wana wa Israeli. Mungu anataka kuleta matengano. Leo inataka ni muamini Mungu akalete matengano kati yako na adui zako. Sasa anasema lakini katika wana wa Israeli hapana hata mbwa atakayetoa ulimi juu yao, hapana hata mbwa. Sasa katika andiko hili tunachokiona hapa, mbwa anaashiria adui. Mbwa ni adui. Mungu anasema Hapana hata mbwa atakayetoa ulimi mbele ya wana wa Israeli. Mara nyingi wana wa Mungu tunajikuta tukiwa na ndoto hizi, tunaota tukiwa maybe umeumwa na mbwa ama unakimbizwa na mbwa, ama unapata kwamba wakati mwingine unakuta mbwa wakiwa wamekuzunguka wanataka kukushambulia. Sasa kitu ambacho nataka ukaelewe ni kwamba muda wote unaota maybe wamekuuma mbwa, basi katika ndoto unahitaji kufanya nini? Ndio swali nataka ujiulize, nini unalopaswa kufanya? Ninaomba Mungu ufuatilie, kwa sababu ninachokufunza maybe wengine hawatakufunza hivyo, kwa sababu ninakufunza, ninakupa na mwelekeo jinsi ya kufanya ili ujiondoe katika lile tatizo. Sasa wakati mbwa anapokuuma, unapoona umeumwa na mbwa katika ndoto, sio jambo la kawaida wala sio jambo ambalo unapaswa kulichukulia hivi hivi. Kuna sababu kubwa sana kwa nini yule mbwa anakuuma. Kuna sababu kubwa sana mbona umeumwa na mbwa. Maana yule mbwa sio mbwa ambao wewe unadhania, sio mbwa yule ambao unafikiria. Kwa hiyo ni kitu cha kuangalia sana, maana mbwa anapokuuma katika ndoto inakuzungumzia kuna kitu kibaya ambacho kinataka kutokea, kuna jambo baya linataka kutokea maishani mwako. Unapoumwa na mbwa ni ujumbe unapewa ya kwamba kuna kitu kisicho kizuri ambacho kinakuja mbele yako. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwangalifu. Ndoto ile inakutahadharisha. Aidha unaona kwamba umeshambuliwa, ama yule mbwa anabweka, ama amekung'ata. Ni kitu kinachokuzungumzia kuna kitu kiko tayari kuja kufanyika. Usipofanya jambo, basi kuna mabaya yanayokuja. Leo nimeona clip fulani, mtu huyu ameumwa na mbwa akiwa hospitalini, anabweka kama mbwa. Sasa wanasema kwamba amefika ile stage ya juu, stage ambayo ni ya mwisho. Sasa anabweka kama mbwa, hii kuonesha kwamba mbwa sio, ana madhara yake. Sasa kama atamuuma huyu mwanadamu katika ulimwengu wa kihalisia, mtu ako hospitalini sasa na inamfanya anabweka kama mbwa, basi kama umeumwa katika ulimwengu wa kiroho, hii sio nzuri ya kuonesha kuna mambo mabaya yanayokuja. Sasa hii sio ndoto ya kuchukulia ama ndoto utasema inakuletea baraka. Unapoona unakimbizwa na mbwa, unapoota unakimbizwa, unaumwa na mbwa, mbwa wamekuzunguka, sio ndoto ya kukuzungumzia ya kwamba unabarikiwa. Sio ndoto inakuzungumzia ya kwamba utapata kibali, hapana, ama Mungu anataka kukubariki, hapana. Hii ni ndoto na kuonesha kuna vita, kuna mambo yanataka kuibuka yasiyo mazuri. My son Pastor, barikiwe sana, barikiwe sana. Habari ya Kisaju, Pastor John, barikiwe sana. Salimia wapendwa wa Kisaju na kuona upande wa Facebook. Mungu akubariki. Asante kwa kutazama Ndoto TV. Mungu akubariki sana my son, Pastor John. So hii sio ndoto ya kukuonesha ya kwamba ati kuna favor, kuna kibali. Sio ndoto na kuonesha ya kwamba kuna baraka, Mungu anataka kubariki, hapana. Sasa hii ni ndoto inakufichulia ya kwamba adui anataka kuvamia mipaka yako. Adui anataka kuinvade your territories. Anataka aingie kwenye himaya yako. Adui anataka kukushambulia. Tuko pamoja? Ndio maana Mungu amewaambia Waisraeli katika hiyo kitabu tumesoma, kitabu cha Exodus ambao tumetoka kusoma, ya kwamba hapana, kitabu cha Kutoka 11 mstari wa 7, hakuna mbwa atakayebweka ama kutoa ulimi mbele yao. Sasa katika hili unapoliona linakuzungumzia ama Mungu anasema nawe.
Ili ukaweze kuwa makini sana na kufanya jambo, maana mara nyingi kama Wakristo huwa tunapuuza mambo mengine, tunapuuza yale tunayaona katika ulimwengu wa kiroho. Nimewaambia hivi mara nyingi ya kwamba ndoto ama kile tunachoona katika ndoto ni matukio yanayofanyika kwenye ulimwengu wa kiroho na Mungu anataka kukufunulia. Hivyo mara nyingi tunapuuza kwa sababu tuliwahi ambiwa ya kwamba ndoto ni ndoto tu, ndoto ni ndoto tu, yani tunaona ni jambo la kawaida, pasipo kujua katika ndoto watu wengi wamewekwa kwenye vifungo. Sasa adui anatafuta nafasi. Unapoota na mbwa mbwa amekuuma, basi adui anatafuta nafasi ya kukudhuru. Adui anatafuta nafasi ya kukudhuru. Adui anatafuta nafasi ya kukufanya usiwe focus na maisha. Nitakuonesha maandiko fulani. Adui anataka usiwe na focus maishani. Ndio maana unaota, unaona mbwa wanabweka, unaona mbwa wamekuzunguka, kuna vitisho ama amekuuma. Anatafuta maishani usiwe na focus, usiwe na mtazamo kwa kile ambacho unataka kukifanya. Sasa wakati mbwa amekuuma, inaweza kawa ni mtu wa karibu. Hawa mbwa unayewaona sio mbwa wa nyama, ni watu wa karibu. Kwa sababu gani? Ama namaanishaje? Mbwa ni wa familia mwanadamu. Mwanadamu anaishi na mbwa, mbwa anaishi na mwanadamu. Mbwa huyu ni jamii ya mwanadamu. Wengine wanaishi na mbwa katika manyumba zao. Kwa hiyo unapoona hii, ama unaona mbwa amekuuma ama mbwa anataka kushambulia, ni mtu wa karibu sana nawe, ni mtu ambaye umemsaidia, ni mtu ambaye umesimama naye katika hali ngumu, ni mtu ambaye umekuwepo wakati ambapo alikuwa na kuhitaji. Kwa hiyo anatafuta kukushambulia, anatafuta kukurarua. Huyu anaweza kawa ni mtu damu yako, ni mtu wa familia yako, anatafuta kukushambulia, ni mtu ambaye anatafuta kukusaliti. Wakati mwingine inawezekana anataka kushambulie kwa magonjwa, anataka akupe magonjwa, maana anapokuuma huyu mbwa ni magonjwa anaachilia. Anaweza kuwa anaachilia hata umasikini ndani yako. Ila sasa elewa, unahitaji kuwa mwangalifu. Hebu angalia kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi. Zaburi, Daudi anasemaje? The Book of Psalms. Zaburi 22. Zaburi 22. Daudi anasemaje? Wale wako YouTube, kumbuka ku like, kumbuka ku subscribe kwa channel hii, share na Mungu atakubariki. Asante kwa kutazama Ndoto TV. Zaburi 22 mstari wake wa 16 inasema hivi. Mstari wa 16 inasema, kwa maana mbwa wamenizunguka. Nini? Ama ni nani hawa? Nini kimemzunguka Daudi? Anasema kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizuia mikono na miguu. Sikiza, kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizuia mikono na miguu. Sasa hapa hawa mbwa mishoni yao ni mbili. Mishoni yao ni mbili: kufunga mikono ya Daudi na kufunga miguu yake. Kwa nini? Mikono ndiye anafanya kazi nayo. Maana Biblia inasema kile utakachopata kufanya kwa mikono yako fanya kwa bidii. Mungu anafunza mikono yetu kupata faida. Ndivyo maandiko yanasema, anafunza mikono yetu kupata faida. Kwa hiyo hapa inaonesha ana deal adui, anapigana na uwezo wa mafanikio. Miguu yako ni utawala. Maandiko yanasema popote mtakanyaga mtapamiliki. Unanielewa? Miguu yako ni mamlaka, miguu yako ndiyo inakubeba Kwenda kwa mafanikio. Kwa hiyo Daudi hapa, hawa mbwa wanatafuta mikono yake, wanatafuta nini? Miguu yake. Kuna mtu nimeona ameniandikia hapa kwenye comment ya Loveness Lucas anasema, Shalom baba, jana nimeota mbwa ameniuma kwenye mkono wa kushoto. Ndio huyu ameandika hapa. Sasa hawa mbwa ni kusanyiko la waovu, ni watu waovu, watu wasiotaka kuona unafaulu kwa kile unachofanya kwa mikono yako, watu wasiotaka kuona miguu yako inachukua hatua ama unachukua hatua zitakazo kuelekeza kwa baraka. Wamemzunguka Daudi, wamemsonga Daudi ya kwamba asisonge mbele. Sasa unapoota na mbwa anakuuma, mishoni yake ama kazi yake kuu ni kuhakikisha kazi ya mikono yako haitafaulu, hautawahi chukua hatua ya kukuelekeza katika mafanikio. Sijui kama tuko pamoja. Haleluya. Hii ni hatari, wana wa Mungu. Wewe ambao unaona mbwa wanakushambulia, unaona mbwa wanakukimbiza, hawa ni watu waovu. Daudi anatueleza kusanyiko, kusanyiko, the assembly of the wicked, the assembly of the wicked. Ni watu waovu, ni watu wasiokupenda, ni watu wasiokutakia mema. Sijui kama unanielewa. Mungu akukomboe na waovu kwa jina la Yesu. Mungu akukomboe na hawa watu waovu kwa jina la Yesu. Sikiza kitabu cha Yeremia. Kitabu ni cha Yeremia. Nasoma haya maandiko ili nikusaidie kuelewa. Kitabu cha Yeremia. Kitabu ni cha Yeremia. Yeremia 15. Jeremiah chapter 15. Verse number 3. Yeremia 15 mstari wake wa 3 inasema hivi: nami nitaamrisha juu yao namna nne. Aha. Huyu ni Mungu anasema, nami nitaamrisha juu yao namna nne, asema Bwana. Number 1, upanga uue. Mungu anasema ataamrisha juu yao namna nne, pigo aina nne. Ya kwanza, upanga uue, yaani upanga waue, na mbwa wararue, mbwa wararue, na ndege wa angani na wanyama wakali wa nchi wale na kuangamiza. Sasa hapa tunaona Biblia inasema na mbwa wararue. Kwa hiyo unapoota mbwa kwenye ndoto anakushambulia, basi ni roho imeachiliwa ya kukurarua, kurarua chochote kilicho chema maishani mwako, kurarua hatima yako, kuharibu kabisa unachokifanya. Ndio maana anasema hii sio kitu cha kucheza nayo, ni jambo ambalo unahitaji kumwamini Mungu siku zote akuweke huru. Tuko pamoja? Mungu akuweke huru, maana hawa ni watu wa karibu. Hawa ni watu ambao wako karibu na wanataka wakurarue. Kuna huyu kijana kutoka Mwanza akaniambia mwaka jana amekuwa akiota sana na mbwa. Ako na kinyozi na salon. Muda wote anaota anapigana na mbwa. Sasa anasema siku moja hii ndoto ikawa imemtatiza sana. Alipokuwa anapigana na yule mbwa kwenye kinyozi yake pale, yule mbwa akageuka akawa mjomba. Akawa mjomba wake. Anamuona mbwa yule amebadilika akawa mjomba. Mjomba akamwambia, usidhani kwamba wewe utajaribu kuleta mabadiliko kwa nyumba ya babako. Tunapigana nawe. Akaniuliza nini? Nikamwambia ushafunuliwa, Mungu amekudhihirisha adui wako ni nani, adui mafanikio yako ni nani. Akaniambia kwa hakika amekuwa na kipindi kigumu, hata amekuwa akipanga kufunga ile salon yake na kinyozi.
Na inatokana na wakati fulani yule baba, yule mjomba alimuomba hela. Kutoka wakati huo mambo yaliharibika. Kumbe huyu mtu ni mbwa. Kuna watu wamekuzunguka ni mbwa, ambao Daudi anasema ni kusanyiko la waovu, ni watu wasiomtakia mema. Hawa ndio wanakusaliti, hawa ndio wanapigana na. Leo hii tunapoingia kuomba, nataka nimwamini Mungu anaenda kukufungua. Mungu anaenda kukuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Popote ulipo, haijalishi umbali ambao wewe uko, ninaamini nguvu za Mungu zitakutembelea, nguvu za Mungu zitakufikia uko ulipo. Tunapoenda kuomba maombi haya tano ya kinabii, yeyote ambaye amekuwa akisumbuliwa na utawala na roho za mbwa, unaenda kuwekwa huru, unaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Naamini Mungu atakuweka huru. Namba yangu ya sadaka ndio hiyo. Tuma sadaka yako tunapoingia katika maombi haya. Wekelea sadaka yako madhabahuni, maana sadaka pia ni ibada. Mwambie Bwana, ninapoingia kwa maombi, adui wote ambao wamekuwa wakitafuta kurarua maisha yangu, kurarua hatima yangu, kuharibu chochote chema ninachokifanya, leo hii ukanikomboe nao, leo hii ukanifungue, na itafanyika kwako katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ana kusudi, ana mpango mwema na maisha yako. Ile nahitaji ni kwamba uwe na mahali pa kuandika haya maombi, utakuwa unayaomba kila mara na Mungu atakusaidia. Maombi tano ya kinabii ambayo itakusaidia kupigana na roho hii, maana tumeona mbwa analenga mikono yako, hataki kuona ukifaulu. Hawa ni watu watakuona ukifaulu. Leo Mungu anaenda kukukomboa nao wote katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, tunapoingia katika kipindi cha maombi, ninaomba utawapa watu wako moyo wa kuomba, na Bwana Yesu watafunguliwa, na yeyote ambaye amewahi kuwa na mashambulizi ya mbwa leo atakuwa huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rudia ombi hili nyuma yangu, sema: Baba, kwa jina la Yesu. Rudia tena, Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu. Nataka urudie kabisa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, niepushe na kila adui anayetafuta kunishambulia. Niepushe na kila adui anayetafuta kunishambulia. Nikinge na vinywa vyao viovu. Nikinge ama nilinde na vinywa vyao viovu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba ukanihifadhi, naomba ukanitunze, niepushe na hao watu waovu wanaotafuta kunishambulia, na ukanikinge na vinywa vyao viovu. Chukua nafasi ukaomba. Baba, katika jina la Yesu, kinga watu wako, naomba ulinzi wako, naomba ulinzi wako kutokana na hawa watu waovu. Baba, tunaomba leo protection. Baba, naomba kinga, walinde wanao, ninawaombea leo Baba, ukawalinde, ukatulinde na hawa watu waovu wanaokuja maishani mwetu kutushambulia. Wengine wamekuwa ni watu wa karibu, wengine wamekuwa ni watu ambao Baba tumewabebea mizigo, tumesimama na wao. Leo hii wamegeuka, wamegeuka kutusaliti, wamegeuka waturarue. Naomba kwamba Baba utatuepusha na maneno ya vinywa vyao na vinywa vyao viovu katika jina la Yesu. Somebody pray. Omba, mwambie Bwana akulinde, omba Bwana akufiche, omba Bwana akufiche. Baba, ninawaombea wanao, ukawafiche katika damu yako, ukawafiche kwenye nguvu zako, ukawafiche kwenye mabawa yako, adui hata wapata kutoka leo. Hawa mbwa wanaotafuta kuwararua, naomba ya kwamba Bwana hawatawaona tena. Wape wanao ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, naomba unitunze kutokana na mtu yeyote yule anayetaka kunisaliti. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba uniepushe Na mtu yeyote mwovu anayetafuta kunisaliti. Baba, badilisha usaliti wao ukawe baraka kwangu. Baba, geuza, Baba, geuza usaliti wao ukawe baraka kwangu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, naomba ukaniepushe na mtu yeyote mwovu anayetafuta kunisaliti. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba ukaniepushe na mtu yeyote muovu anayetafuta kunisaliti, na ukageuze usaliti wao ukawe baraka kwangu. Geuza usaliti wao ukawe baraka kwangu. Hebu omba kwa jina la Yesu. Baba, naomba leo hii ukaniepushe, ukaniepushe, ukaniepushe na mtu yeyote muovu, na mtu yeyote muovu anayetafuta kunisaliti, anayetafuta kusaliti wanao, anayetafuta kuwasaliti watu wako. Naomba leo hii usaliti wao ukageuke kuwa baraka, usaliti wao ukageuke kuwa baraka. Baba, Yusufu akasema, akaambia ndugu zake, mulinikusudia mabaya, ila Mungu aliyabadilisha yakawa mema. Ninaomba mabaya watu wako wanapangiwa na adui zao ikageuke kuwa mema, ikawe mema, ikawe mema. Waepushe, waepushe na kila msaliti, waepushe na kila msaliti katika biashara zao, kwenye ndoa zao, kazini Bwana, katika huduma. Waepushe na wasaliti, waepushe na wasaliti, waepushe na wasaliti, waepushe na wasaliti kwa jina la Yesu. Na kila usaliti ukageuke kwa baraka, kila usaliti ukageuke kwa baraka, kila usaliti ukageuke baraka katika jina la Yesu. Baba, naomba leo hii hata nami ukaniepushe na yeyote yule ambaye anatumika kunisaliti, usaliti wao ukawe baraka kwenye huduma, usaliti ukawe baraka, ukawe baraka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Amen. Siwo usaliti ukageuke kwa baraka. Ndo maombi ya tatu, the third prophetic prayer. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, washushe wote wanaopanga kunishusha. Haya, Baba, kwa jina la Yesu, washushe wote wanaopanga kunishusha. Kama una habari, kuna watu au ambaye ni mbwa wanapanga kukushusha, wanapanga kuona ufaulu. Ni watu ambao umewasaidia, ni watu ambao umekuwa karibu nao. Leo hii wanatafuta kuona hauinuki, wanakuwekea fitina. Rudia ombi hili. Baba, kwa jina la Yesu, washushe wote wanaopanga kunishusha, washushe wote wanaopanga kunishusha. Baba, yeyote anayepanga kunirarua, naomba ukamrarue, naomba ukamrarue, naomba ukamrarue, naomba ukamrarue. Washushe wote, washushe wote wanaopanga kunishusha, wararue wote wanaopanga kunirarua. Omba ile ombi kwa jina la Yesu. Baba, yeyote anayepanga kutushusha, ninaomba ukawashushe, naomba ukawashushe wao. Shimo wanaochimba wakaingie wenyewe, wararue wote wanaopanga kuturarua, wanaotaka kurarua mafanikio yetu, wanaopanga kurarua Bwana maisha yetu, kurarua ndoa zetu, kuwararua wana wetu, watoto wetu. Naomba leo kwa jina la Yesu, hao adui ukawararue katika jina la Yesu. Washushe leo hii, washushe adui wa uchumi, washushe wanaopanga kushusha uchumi wetu. Baba, washushe, washushe wao, washushe wao, washushe wao, washushe wao wanaopanga kuona hizi ndoa zikishuka. Baba, washushe wao, washushe wao wanaopanga kuona hizi biashara imeisha, wanararua biashara, wacha wakararuliwe wao wenyewe kwa jina la Yesu. Wararuliwe, wararuliwe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Kuna nguvu za Mungu, kuna nguvu za Mungu hapa, kuna nguvu za Mungu hapa, kuna nguvu za Mungu hapa, kuna nguvu za Mungu hapa. Prayer point number 4, prayer point number 4.
Prayer point number 4. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, warudishe nyuma, warudishe nyuma wanaopanga kunishambulia, warudishe nyuma wanaopanga kunishambulia, na ukaniokoe na watu waovu wa kunyonya damu. Nani hawa wananyonya damu? Damu ni mafanikio yako, damu ni bidii yako, damu ni uhai wako. Kwa hiyo wakipanga kuweka magonjwa kwenye afya yako, Bwana kuepushe na usema, Baba, kwa jina la Yesu, warudishe nyuma. Nakumbuka kuna mahali Daudi anasema malaika wako wakawarudishe nyuma na kuwaangusha, njia zao zikawe telezi. Wache iwe ombi lako leo. Sema, Baba, warudishe nyuma kila adui anayepanga kushambulia maisha yangu, na ukaniepushe na hao wa kunyonya damu. Hawatanyonya afya yangu, hawatanyonya hela zangu, hawatanyonya biashara yangu. Omba hilo ombi. Baba, katika jina la Yesu, leo ninaomba Bwana ukatuepushe, ukatuepushe na hao watu wa kunyonya damu, kunyonya mafanikio. Hawatanyonya, hawatanyonya. Naomba Bwana ukawarudishe nyuma, malaika wako wakawarudishe nyuma na kuwaangusha kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wako wakawarudishe nyuma hao watu waovu na kuwaangusha kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wakarudishwe nyuma, wakarudishwe nyuma, wakarudishwe nyuma hao watu waovu wanaonipangia mabaya, wanaopangia wanao mabaya. Baba, wanataka kuwashambulia na kunyonya damu zao na kuachilia magonjwa, kuachilia umasikini kwenye afya zao, warudishe nyuma kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ombi la mwisho, ombi la mwisho. Baba, kwa jina la Yesu, niepushe na kila magonjwa yanayotaka kushambulia afya yangu. Baba, kwa jina la Yesu, niepushe na kila magonjwa yanayotaka kushambulia afya yangu. Mwambie Bwana, maana wanapanga unaposhambuliwa na maradhi na magonjwa huwezi fanya lolote, maana ndio kusudi lao. Mbwa anapokuuma ni kuachilia magonjwa, huenda magonjwa yanaweza kuleta hata kifo. Baba, naomba leo hii, naombea wanao, waepushe na kila magonjwa, waepushe na kila mashambulizi ya adui ambaye inataka kuleta maradhi, kuwaletea magonjwa. Ninakemea kwa jina la Yesu, waepushe leo hii, watunze leo hii, wahifadhi leo hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuombea Bwana kakutunze, Bwana kakufiche, Bwana kakuhifadhi kutokana na kila magonjwa adui anaachilia, kutokana na kila magonjwa adui anataka kushambulia afya yako. Ninaweka ulinzi, ninaweka ulinzi maishani mwako. Bwana kakuhifadhi, Bwana kakutunze kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Baba, twasema asante. Asante Bwana Yesu, unatenda mema. Asante Bwana Yesu kwa ukombozi wako. Asante Bwana Yesu kwa mema unatenda. Asante Bwana kwa ulinzi. Asante kwa ulinzi. Asante kwa ulinzi Yesu. Asante kwa ulinzi huu. Asante kwa baraka hizi unayeachilia kwa watu wako siku hii ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Mungu wetu akubariki sana. Mungu wetu awabariki. Acha nipitie kwenye comments zenu. Anza kutuma sadaka yako ninapoenda kukuombea. Na kama kuna jambo Bwana nataka nikueleze, nitakueleza. Asante wote mnaonifuatilia upande wa YouTube, kwa Facebook. Mungu akawabariki. Asante pia kwa wale ambao wanafuatilia upande wa YouTube. Veronica, Mungu akubariki. Irene, Shalom. Ellen Mwenda, barikiwe sana na kuona Ellen Mwenda. Aha. Janeth Njao, Bwana asifiwe sana. Aha, Irene anasema tukaweze kulike. Hebu like wale ambao uko Facebook, uko YouTube, kimbia kimbia hapo, bonyeza kidole like tu, to like, to like, to like, na Mungu atatubariki. Asante Mama Sylvia kutoka Pale Kariokor, Dar es Salaam, barikiwe sana. Ma Loveness unasema shalom baba, jana nimeota mbwa ameniuma kwenye mkono wa kushoto. Tayari tumeomba, Mungu amekuweka huru, wewe amini. Sarah Moyaki, Ellen Mwenda, barikiwe sana. Irene Milao, Mungu akubariki. Aha. Mama anasema okay, samahani nabii wa Yehova, jana nilituma ndoto yangu WhatsApp, sijajua kama uliona. Sijaona, nitaweza kuangalia, sijaweza kuona. Aha. Maana unakumbuka nikwambia jambo lile ninalolishughulikia, ombi lile, nafikiria unaelewa. Hebu nikimaliza nitapitia. Joyce Daniel pia barikiwe sana. Unasema barikiwa kwa huduma hii nzuri, nashukuru. Amina Nyendwe unasema shalom, mimi niliota kurukiwa na mbwa akanikata mkono wa right, na hapo kulikuwa na ng'ombe wanono wa kilima, na kando yao mama akiwa anatayarisha nyama iliyojaa sufuria mbili mbichi tayari kuipika. Yako hii kuona mbwa wamekurukia mkono wakaukata. Hebu nieleze unaendeleaje leo? Maisha yako yakoje? Maisha yako yakoje? Waliharibu uchumi wako, maana mkono unapokatwa, tumeona katika kitabu cha Zaburi hiyo tumesoma, Daudi anasema ya kwamba mbwa wamemzunguka, kusanyiko la waovu, kusanyiko la waovu. Daudi anasema ni watu. Unapoota na mbwa unaota huyu ni mtu, maana mbwa ni wa familia ya binadamu. Tunaishi na mbwa kwa manyumba zetu. Sasa unapoona mbwa kwa ndoto ni mtu, ni mtu. Sasa hii inakuonyesha kuna mtu wa ndani ambaye amekata mafanikio yako. Wale ng'ombe wanono unawaona pale ni utajiri, so hawataki utajirike. So nyama hapa mbichi unayeona, unahitaji pia kukataa roho ya kifo na magonjwa. Ndio maana tumeweza kuomba hiyo five prophetic prayers. Kwa hiyo Mungu akusaidie, rudisha, rudisha, Mungu akurudishie mafanikio yako. Amina, namba ndiyo hiyo ya sadaka hapo. Tuma sadaka yako, mwambie Bwana akupiganie, mwambie Bwana, nimewekelea sadaka yangu madhabahuni, naomba unipiganie. Utaona ukuu wa Mungu. Masi Muya Msembi unasema shalom pastor, barikiwe sana. Amen. Amina, ndio hiyo. Ukisoma Zaburi 22 mstari wa 16, Daudi anasema Psalms 22 verse 16, anasema mbwa wamenizunguka. Ha? Na unajua kwamba hapa anatumia neno Kiingereza ya kwamba wamenidunga mikono na miguu yangu. Kwa hiyo unapoona mbwa kwa kesi kama yako hiyo wamekata mikono yako, basi ni vita. Helen Charo, asante, naona sadaka yako Helen. Baba, namtamkia Helen Charo baraka. Naomba Yesu ukambariki, naomba ukambariki katika jina la Yesu Kristo kwa sadaka hii aliyotuma. Natamka baraka, natamka baraka kwa maisha yake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Masi Musembi, na kutamkia baraka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akakubariki kwa sadaka hii ambao umeweza kutuma. Baba, kamkumbuke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo. Ellen Milao, na kuombea ushindi. Mungu akakupe ushindi dhidi ya adui zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mwokozi kwa kile unachofanya. Veronica Leleruk, na kuombea baraka kwa jina la Yesu. Mungu akakupe ushindi dhidi ya kila mbwa anayepigana nawe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akakupe ushindi, Mungu akakupe ushindi, Mungu akakupe ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kutuma sadaka yako na Mungu atakubariki. Mungu atakubariki, Mungu atakubariki. Namba ya sadaka ndio hiyo hapo imeandikwa. Kwa wale unatazama kupitia Ndoto TV, angalia kwenye skrini yako, utapata. Naomba pia inaweza ikaandikwa pia hapo kwa Facebook, namba yangu ya sadaka inaweza andikwa hapo kwa Facebook pia. Loveness, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Riziki unasema niliota napotea nje njia, nilikuwa nikipita kwenye maji moja ambao kulikuwa kunanyesha, nikawa naona mifereji ya maji machafu. Well, kuona umepotea njia ni mbaya. Kuona umepotea njia ni mbaya, ni kwamba hauna mwelekeo, hauna direction maishani. Unaishi kama kipofu, hujui unaenda wapi, hujui ufanye nini, uko tu. Hii mifereji unaona inatoa maji chafu ni maisha yako. Kile unachojaribu kukifanya yani haupati mema, licha ya kuweka bidii unakwazika. Huwezi ukayanywa maji machafu, wamenajisi, uko kwenye hali ambayo sio nzuri. Unahitaji kumwomba Mungu akupe mwelekeo. Unahitaji kuomba Mungu akuongoze kwa kile unachokifanya ili maisha yako ukaweze kuwa na chemichemi ya baraka. So Riziki, hii ni hatari. Liz Mary unasema niliota tukilima na dadangu kwetu kwa shamba, iling'olewa njugu but nikaambiwa wacha nitoe hizi, walikuwa wanabakisha na mtu asiniombe. Dada akasema na mama wa kambo ameoleka mahali pengine. Well, kitu cha kwanza kuona mkilima ni nzuri, ni maandalizi. Hiyo ni nzuri, ni maandalizi ya mafanikio. Na kule kuona kwa shamba njugu iliweza kung'olewa. Njugu hapa ni utajiri, njugu ni mafanikio. Ila sasa angalia mama mdogo kuolewa, basi kuna mambo yatakuja kufanyika kwa familia ambayo inaweza kuletea jamii aibu, inaweza ikaletea familia aibu. Ila tendo hilo kuona unalima mnang'oa njugu ni ishara kwamba Mungu anaenda kuwabariki, mnaingia kwenye majira ya baraka. Ila japo kuwa kutakuwa na baraka, but kutakuwa na mambo ambayo yatakuwa kwa familia ambayo haitaleta shangwe hata kidogo. Jamani, naomba wale wako hapa YouTube, naomba ukanipe like kipindi cha leo, like tu na Mungu atakubariki. Like tu na Mungu atakubariki. Amina, asante Amina Nyendwe, nimepokea sadaka yako Baba, namtamkia Amina Nyendwe kwa jina la Yesu Kristo ushindi. Namuombea ushindi, namuombea ushindi. Naomba Baba utamuinua, naomba utambariki, naomba kwamba Bwana utampa matamanio ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Loveness Lucas, na kuombea milango ya baraka. Naomba Mungu akaondoe waovu mbele yako, waovu wasiotaka kuona ukifaulu, Bwana akawaondoe mbele zako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Loveness, nimeona giza fulani mbele yako ikitoweka, ikitoweka. Mungu amekupa ushindi. Jamani, narudia tena, naomba ukalike, kulike kwako channel, wale mko YouTube mnaisongeza kiwango chake ili tukaweze kuwafikia wengi. Kwa hiyo naomba ukalike, nipe kidole tu. Ina pia inanitia moyo kuona una support, unafurahia na huduma ninayokupa. Okay. Florence Awinja unasema hongera mtumishi, mimi niliota mbwa amenishambulia akaniuma mkono wa kulia nadhani, nikampiga nikamuita Yesu. Baadaye yule mbwa akageuka akawa mtoto akaenda akilia. Unasikia? Huyu aliona mbwa amemuuma ila akampiga akawa mtoto. Mbwa yule ni mwanadamu, ni mwanadamu, anaweza kawa ni mtu ambao umemsaidia. Ila sasa Awinja anafikiria tumeomba pamoja, umeomba maombi ambaye nimeomba, basi uko huru, uko huru. Unachotakikana, toa sadaka yako, support kipindi, support channel hii, na Mungu atakubariki, atakuinua, maana atarejesha kile ambacho adui alitaka kukunyang'anya. Ele nasema amen. Naomba kufunguliwa siku ya leo katika roho za kijijini na uchawi unaoharibu mafanikio yangu. Okay, Rachel Ndinda, barikiwe sana. Liz unasema niliota nikifagia nyumbani kwetu, but room ya baba ilikuwa na mitungi mbili ya pombe, nikaiba nikakunywa. Tayari unaingizwa kwenye confusion iliyo kwenu nyumbani.
Kuna vitu babako alipitia Liz Mary, sasa wewe naye utajikuta unapitia, maana umekunywa pombe iliyo yake, ama pia umeridhishwa kwa matatizo ya kiukoo. Hii ni hatari kwako, hatari. Sela Wamalwa, mimi niliota nimezaa mbwa. We? Eh? Niliota nimezaa mbwa, nikafinya akakufa. Kutoka hapo uasherati, sijakuelewa. Usherati koma kabisa, hadi familia yangu wananishangaa, nilikuwa msherati wa kutupa. Asante kwa maombi, mtumishi wa Mungu. Hongera sana, maana Mungu amekuweka huru. Sasa kwa kiwango kingine pia mbwa anaweza kuwa anaashiria usherati, roho ya usherati. Sasa unaona huyu aliota amezaa mbwa, inamaanisha kulikuwa na agano kwa maisha yake, naye akamuua yule mbwa. Sasa leo hii usherati haupo, maana ametuambia alikuwa msherati. Msicheze na hizi vitu. Aliota kwa ndoto na kutoka aone amemuua yule mtoto wa mbwa, roho ya usherati iliondoka. Ndio maana huwa nawaambia kuwa makini sana, pay attention kwa ndoto unazoziota. Matukio unayoona kwa ndoto ni ya maana. Sasa yeye mbona ameua yule mbwa kwa ndoto, na kutoka siku hiyo usherati uliisha, mpaka familia wanashangaa, na anasema kwamba alikuwa msherati mkubwa. Usicheze na ndoto. Hongera sana Wamalwa, Mungu akutunze na aendelee kutunza deliverance yako, ukaendelee kuwa kielelezo na mfano bora. Asante. Na hii inaonyesha umeokoka. Wengi hawawezi kuwa wazi. Kesho nafikiria nitafunza ndoto ya wale ambao mmeota mmezaa, na nikuwaoneshe, na pia niwaoneshe jinsi ya kuomba. Kuna watu wanaota wakiwa wamejifungua ama nitakuonesha kesho. Alafu wakati huu mwingine maybe kesho kutwa nitakufunza kuhusu ndoto, kuhusu gari na jinsi ya kuomba. Amina. Veronica, barikiwe sana. Belinda unasema niliota mtu akininyoa ati ananiambia ati nywele imechakaa, then nikaota ninapasua kuni kwa mtu alikuwa anapika ugali, then akaniwekea hiyo ugali kwa paper bag. After kumaliza sijui ndio ilikuwa malipo manini. Please, hii ni roho ya umasikini na kufata, ni roho ya kutumika vibaya, ni roho ya utumwa. Belinda, kataa. Usiwe mtu wa kuwatumikia watu, usiwe mtu wa kutumika vibaya, kupasua kuni. Hawa watu wakamwambia Joshua, usituue, ila wacha tuwe wa kuchotea mkutano maji na kuwapasulia kuni. Roho ya utumwa. So it's not a good dream. Ni roho ya utumwa. Utawatumikia watu pasipo mshahara, pasipo kujiendeleza maishani. Be careful. Sebra, na ndio sababu Belinda, sadaka yako kwa madhabahu ni nzuri, itafanya madhabahu ikutetee na roho itavunjika. Fuata maagizo ninayokupa na hautajuta. Sebra unasema kila adui anayepanga kuniangusha potee kusikojulikana kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu atende. Wamboi, barikiwe sana. Aha, Veronica anasema Bwana Yesu apokee sifa na utukufu. Amen. Okay, Irene anasema nimetuma sadaka yangu. Baba, namtamkia Irene mema, namtamkia ushindi. Naomba ya kwamba Jehova macho yake yakaone ukuu wako, macho yake yakaone nafasi ya baraka mbele yake. Kutoka leo akaone kile unachokifanya. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen, amen, amen. Nimeota niko chooni nakazwa sana na mkojo, lakini choo haina shimo. Ukirudi kwa somo la jana Utapata kile nilichofunza. Sasa hii inakuonyesha kwamba umenyimwa nafasi ya kujieleza, unanyimwa nafasi ya kuweza kuachilia kile kiko ndani yako. Please, uko na kitu kizuri but adui anakunyima nafasi, hataki uwe na nafasi maishani. Upande huu naona Nyakisa anasema Facebook, amen amen. Nimeota mke wa ndugu yangu akiniomba pesa anunue kifuli. Well, hapa lazima uwe mwangalifu sana, maana kufuli inatumika kufunga. Be careful, isije kawa hela yako inataka kutumika kufunga maisha yako. Nyakisa, kuwa mwangalifu. Nafikiria mmewe ako kwenye position ya kumsaidia, lakini sasa pesa yako inataka kutumika ikufunge. Irene Lao, nimesha kuombea kwa sadaka yako, asante. Nikaota tena nikiwa kijijini, nikaona mti mmoja ya matunda, nikaenda kutaka kula matunda, nikakuta imejaa siafu. Well, hii ni baraka yako, ila sasa adui hataki ule, anakunyima. Kemea tayari matunda yako tayari, baraka yako tayari, ila sasa kuna spirit, kuna roho haitaki ule. Kemea hiyo, kemea hiyo, maana baraka ziko tayari. Salome anasema mtoi wangu aliota mahali wanaendaga kuchukua maziwa, ameumwa na mbwa kwa mguu. I ignore you, sikuwa naelewa. Mwaka moja baadaye mguu nauma in reality. Unasikia? Nashukuru Mungu leo nimeelewa, hata nikamuombea. Unasikia huyo Salome kitasema mwaka mmoja umeisha, mtoto wake aliumwa na mbwa kwa ndoto. Alipuuza, hakuwa anaelewa. Mtoto ameumwa na mguu. Sasa ni kwa kweli mtoto mguu umeuma, umekuwa ukiuma kwa mwaka. Ilikuwa ndoto. Katika hali ya kihalisia mtoto amekuwa na maumivu mahali aliumwa. Hii kuonesha sio kawaida. Lakini leo ndiye ameweza kupata ufunuo. Na unasikia anasema amemwombea mwanawe. Namwombea mtoto wako Salome katika jina la Yesu Kristo. Baba, huyu mtoto akawe mzima, sumu na uchawi ninauondoa ndani yake, naondoa kwa huo mguu kwa jina la Yesu Kristo. Huyu mtoto asiwahi umwa tena kutoka leo. Amen. Salome Kate, leo hii ilikuwa ujumbe na ukombozi wa mwanao. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kile anachokifanya. Ellen, barikiwe sana. Charles Kasubi, Lexona ambaye anasema Bwana asifiwe, asifiwe Yesu. Niliota rapo toto, sijaelewa rapo toto ya mucha, sijaelewa hiyo unamaanisha nini? Kijana wangu mdogo amepasua kumaanisha, sijakuelewa aki, sijakuelewa. Ebu sijakuelewa, ningetamani kusaidia lakini sijaelewa. Unasema niliota rapu totu ya mucha awangu kijana wangu, sijaelewa haki, haieleweki. Rekebisha tu alafu nitumie tena kitambo nitoke kwa studio, maana leo tuna vipindi tofauti. Leo tuna vipindi, kuna watumishi wa Mungu ambao wataongea baada yangu. Amen. Hallelujah. Joyce Dan anasema hello daddy, nyumbani baba yangu ana ng'ombe, nikawaota wako zizini wamenenepa sana. Hongera sana, ni mafanikio. Ni mafanikio. Kuna mafanikio yaja kwa familia yenu. Hongera sana. Baba, nimetuma sadaka yangu, pokea japo kidogo, nipo Tanzania. Hapana, sio kidogo. Utoaji ni moyo, sio utajiri. Baba kambariki Loveness kwa sadaka yake. Ninaomba ukamkumbuke, ukamtendee mema, kajitukuze katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu haya akamtetee na kumfanikisha. Amen. Sio sadaka ndogo, inasaidia tulipe umeme, tufanye mambo mengine, sio kidogo. Mungu akubariki. Wewe hujui unachokifanya ni ya maana sana. Naomba Mkalike wale ambao mko upande wa Facebook, I mean kwa YouTube, like. Msipo like namalizia hapo. Msipo like nitamalizia hapo. Kama hauja like naomba uka like tu. Msipo like nitamalizia hapo tu. Amina. Pastor John, barikiwa sana. Barikiwa sana. Liz Mary anasema niliota nikigawa sweet watoto, nikauliza shemeji wangu, sioni watoto wangu, kwani mbona umewahamisha na baba yao alikuwa tu nao vizuri? Nikamwambia ama unataka kuwa mke wa mume wangu? Well, kuona unagawa sweet ni nzuri. Nasema kwamba ukiona unawapa watu vyakula na nini, ni ishara ya kuonesha ya kwamba Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Ila sasa hapa kuna shida. Angalia sana, kutatokezea ubaguzi. Watoto wako watabaguliwa. Kwa hiyo fanya unachokifanya kwa hekima sana. Usije ukawa ni mtu wa watu kutaka tu mema kwako, lakini wanadharau watoto wako. Sara sababu Bwana Yesu asifiwe sana mtumishi. Niliota nikiwa Heaven Gates, nikaambiwa nimeandikishwa kwa namba 202. Nikasikia mtu mwingine akisema hiyo namba ni yake. Nikasema hapana, ni yangu. Nikaoneshana karatasi. Well, inaenda wakaona ni ukweli. Aha, ni yangu. Nikaambiwa niingie. Please, wahitaji kuwa mwangalifu kuhusu nafasi yako. Pigania nafasi yako kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna adui anataka kunyang'anye nafasi yako. Kwa hiyo wahitaji kuomba Mungu sana akupe uwezo, akupe namna ya kutunza nafasi yako, kwa sababu kuna kitu kwenye ulimwengu wa kiroho inataka kutokea kizuri, ila adui anataka kunyang'anya nafasi. Catherine David, barikiwe sana. Veronica anasema asante, Mungu akubariki sana, unatuelimisha sana, Mungu akupe neema, nashukuru sana. Ellen Mwana anasema nimeota niko kwao, mwanaume ambaye tuna mahusiano naye, kamuuliza mama ni yupi, akainuka yule mama, nikamsalimia, but akasema huyu sio mtoto. Baadaye tukafika shambani tunalima na wafanyikazi pia wanalima. Hongera sana, hongera sana, inaonyesha umekubalika ama utakuja kukubalika kwa ile familia. Nimeota mtu ananifundisha kupika cake. Nimeota nanunua mkate dukani, nikakutana na mtu na mke wake, wakaniuliza kitabu ni ya nini, nikamwambia naandika vitu zangu, kuangalia kalamu imeyeyuka kwa mfuko wangu. Well, ni nzuri keki, ni nzuri, ni ladha kwenye maisha yako. Mkate, nilikuwa nimewafunza hapa kuhusu mkate, kuna ndoto nimefunza about mkate. Mkate inaashiria Kristo, ni ushirika. Mungu anataka kwa bidii yote, hata jana niligusia hii, kwa bidii, kwa jitihada, hakikisha una ushirika, una uhusiano na Kristo Mwokozi. Alafu pia kuona umenunua kitabu, kitabu ni mahali unaweka kumbukumbu, ila sasa shida ni kwamba shetani hataki uweke kumbukumbu, hataki uandike mambo fulani ambayo ni ya maana, usiwe na mpangilio maishani ili ufanikiwe. Ndio maana ulipata kalamu imeyeyuka. Kwa hiyo adui anapigana na usiwe na mpangilio, usiweke vitu zako kwenye mpangilio. Niliota nikiwa sokoni, nikaona mtu tuliyesoma naye, nikabeba mtoto wake, akanipa 30 bob ninunue greens, but nilinunua, but nikasema wanauza bei sana. Well, hii ni favor, hii ni kibali inakuja kwako. Wakati kibali inakuja usinungunike, kwa sababu ulibarikiwa na hizi hela. So ni kibali, kibali unapokuwa na kibali kitakufungulia milango, ila ridhika na kile umepata, usilalamike. Martin unasema shalom baba, nimeota mtoto wangu na mdogo wangu wametumbukizwa ndani ya choo, nikaona hicho choo kimekuwa giza sana tena kirefu, nimemshika huyo mtu Aliyewasukuma nimempiga akafika anafariki. Please, haya ni majaribu. Wahitaji kuomba ulinzi kwa watoto hawa, kwa sababu kuna kitu adui anakipanga sio kizuri, either kuattack afya zao ama hata kuwaangamiza. So omba sana, instead ya kupambana na huyu mtu, waokoe watoto. Maana ukiwaombea wanao, wafiche wanao, basi mengine Mungu atashughulikia. Sawa sawa. Usiweke akili yako kwa adui wakati watoto wanaumia. Simama na watoto kuanzia sasa, ingia kwa maombi kwa ajili ya watoto. La sio hivyo utakuja kupoteza watoto ama watakuja kuangamia. Haleluya. David unasema, mtumishi, nimeota na force kwenye mbele, ila huku unapata maumivu kwa miguu kwa kuchomeka, ila mwisho wa siku nilifika mwisho nikaona ile eneo la ajabu limekava na ice tu, na nikaona mtu wa ajabu. Well, unapoona unajilazimisha, adui analeta vikwazo kwa hatua unazozichukua. Kwa hiyo utapata kwamba unachokifanya maishani kinakuwa na ugumu, kunakuwa na ugumu, hawataki ufaulu, ila ndio ulifika ukaona eneo lile la ajabu. Sasa kama lilikuwa eneo nzuri kwako, basi Mungu anakuzungumzia licha ya changamoto unayopitia, endelea kusonga mbele, mambo yatakuwa mazuri. Alafu Jenchua Shalom, huyu ni Pasa asifiwe Yesu. Niliota laptop ya msichana wangu kijana mdogo amepasua. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo ni mbaya. Kuona laptop imepasuka ni sawa na simu. Kuna information ambayo itapotea, kuna kitu kizuri kuhusu msichana wako kitapotea. Either ni mahusiano, labda ni divine connection, adui anatafuta kukiharibu. Mungu wetu awabariki sana, awabariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kutazama Ndoto TV. Ninakuombea baraka, ninakuombea uzima katika jina la Yesu Kristo. Huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Shammah Njihia wa Greater Works International. Naomba ya kwamba Mungu akakubariki na akakutendee mema. Usibanduke. Muda sio mrefu watumishi wa Mungu watakuwa leo, wataweza kusema nawe na Mungu atakubariki. Na kama itampendeza Mungu, muda mwingine nitakuja na kipindi cha prophetic, kipindi cha kinabii, mahali ambapo tutaomba na Mungu atajitukuza. Naona Salome kitasema, ila ibada ya kudili na soul tie ni lini tutaifanya? Wacha niifanye siku ya Alhamisi. Wale ambao wanataka kuvunja soul tie, kama vile nilivyokuambia, andika watu wote, wanaume ambao umewahi tembea nao, mabinti umewahi tembea na wao, nafikiria umefanya hivyo. Tunaenda kuomba siku ya Alhamisi. Alafu pia tunapoenda kuvunja hii, ni swala linahusu madhabahu. Hebu uwe tuna sadaka yako madhabahuni. Kuwa tuna sadaka yako, weka sadaka yako madhabahuni na utaona kile Mungu atakachokifanya. Aha. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Basi Mungu awabariki sana. Tukutane kipindi kingine. Amani ya Yesu ikawe nawe. Kanisa letu tuko pale Utawala, mahali panaitwa Githunguri, sio Githunguri ya Kiambu, ni pale Utawala, tuko mkabala, tunapakana na supermarket inaitwa Automat. Hapo ndipo tupo. Mkono wako wa kulia nyuma ya hayo maduka utakuja utapata kanisa kubwa la mabati ya blue na madirisha ni vioo. Karibu pale. Siku ya Ijumaa tuko hapo kuanzia saa 4 asubuhi hadi muda wa mchana pale kwa ibada ya ukombozi. Wale wako karibu, Jumaa hii tuna ibada maalum ya kupita kwenye kidimbwi. Tunaamini Mungu uponyaji, tunaamini Mungu kwa mambo makubwa yatakayofanyika. Kwa hiyo karibu sana. Asante kwa support yako. Mungu akubariki kusupport Ndoto TV. Naamini hautawahi juta. Unapo support kazi ya Mungu, basi maisha yako unaimarisha. Situkutane kipindi kingine. Kumbuka, kuelewa ndoto yako inakuwa bora sana kwa usalama wako. Ndoto sio mashambulizi, ila ni ufunuo ya matukio yanayofanyika katika ulimwengu wa kiroho. Barikiwe sana. Kumbuka, Yesu bado yupo. Shalom. Unatazama Ndoto TV, ukombozi wako ni uhuru wako.